Wakala wa barabara Tanzania TANROADS bado anaendelea na bomoa bomoa ya nyumba za watu zinazodaiwa kuwa zimo ndani ya hifadhi ya barabara. Mbunge wa Mikumi kupitia tiketi ya chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Joseph Haule maarufu kama Profesa Jay ni mmoja kati ya wakazi wa Mbezi ya Kimara waliokutana na hadha ya bomoa bomoa ya nyumba zao zinazoendelea kwa sasa Dar es Salaam. Kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa Profesa Jay amethibitisha kuwa nyumba yake imebomolewa na kushindwa kuokoa chochote. Profesa Jay aliposti picha na kuandika ujumbe ufuatavyo, na ninanukuu kama ifuatavyo: mimi ni mmoja wa wahanga wa hili zoezi la kubomolewa nyumba zetu huku Mbezi Kimara tarehe 29 mwezi wa 9 2017. Jana nikiwa katika majukumu jimboni Mikumi majira saa 12 hivi jioni, nilitaarifiwa kwamba watu wa TANROADS wakiwa wameambatana na greda mbili na magari mawili ya Police Defenders yenye askari waliokuwa na silaha mbalimbali za moto walikuwa wanabomoa nyumba yangu. Sijawahi kuumia kiasi hichi. Nimesikitishwa sana jinsi TANROADS wanavyoweza kujichukulia maamuzi bila kujali mhimili muhimu wa mahakama na wametoa maagizo gani na taratibu zilizotumiwa kubomoa nyumba yangu bila ya mimi na TANESCO kupewa taarifa saa 12 jioni, na haukuwa muda wa kazi. Kubomoa huku umeme ukiwa unawaka ni kitendo ambacho kwanza kinatayarisha maisha ya wabomoaji wenyewe, maisha ya familia yangu pamoja na majirani zangu. Limenisikitisha zaidi, na nasema hivi kwa sababu TANESCO amenipigia simu baada ya masaa 24 au zaidi baada ya zoezi la kubomoa nyumba kufanyika. TANESCO alinitaarifu kuwa wanakuja kukata umeme kabla ubomoaji huu. Pindi nilipoambia kwamba mbona nyumba yangu imeshabomolewa kabisa na sijaweza kuokoa kitu chochote, na hata hiyo mita yenu mnayoiulizia mkaitafuta kwenye kile kifusi cha nyumba yangu kilichokusanywa kwa pamoja na watu wa TANROADS. TANESCO alishangazwa sana kuvunjwa nyumba yangu kwa taratibu hizo, lakini naamini kila kitu kinatokea kwa sababu maalum. Nimejifunza kumtegemea na kumshukuru Mungu kwa kila jambo, na hili ni moja ya mitihani hapa duniani. Nimepokea na kumsikiliza Mungu ana mipango gani juu yetu katika familia yangu mbeleni. Tumelipokea na naamini tutashinda.